Yujma'u linnafadi atardu an takuna rafiqa qaumin lahum zad wa anta bighairi zadi. Anasema tafuta pamba ya safari katika maisha haya ya dunia kwa sababu ya kufufuliwa kwako. Hapa tungaliki hai, tunatembea, tunazungumza, tunafanya na tuna uwezo, ndiyo pahali pa kutafuta pamba ya safari kwa sababu ya kesho utakapofufuliwa. Tena simama kwa hilo kidete kabisa na ufunge kikoi chako vizuri, na ukikusanya pamba za safari za siku ya Kiyama. Usithubutu hata siku moja kudanganyika na nafsi yako eti ukatulia duniani imefika mgonjwa mwingine, kama maji mtungini, kama dereva wa ndege. Kusanya mali utakazo, wallahi unazikusanya kwa sababu ya kuisha. Ma tara tayrun fartafa illa kama tara waqa. Ndege kila gisi inavyotumia nguvu za kuruka hewani inajivinjari, ndivyo gisi pale pote ilipopita ikiruka itapita ikirudi. Gisi unavyotumia nguvu zako hapa duniani kuitafuta dunia, ndivyo gisi zitakwisha na utaulizwa kwazo. Usithubutu hata siku moja kuridhia ukawa kwenye msafara wa watu wako na pamba ya safari, we huna. Kwenye dunia ni hivyo, tunajitahidi sana tusichekwe, tunatafuta hizi pesa na mali kwa sababu tusichekwe. Sasa inakuwaje? Inakuwa vipi sasa akhera unakubali kuchekwa? Watukufu wa Kiislamu, leo tupo na Arbauna Nawawiya katika tarehe ya 29 mwezi wa 12 au tarehe ya mwisho, maana yake tuko tunasabia saa tuingie tarehe 1 mwaka 2023. Hii ni miaka na ni tarehe na ni miezi ya jua, na hiyo haikuoneshi wakati wako. Kwa hiyo usithubutu kufurahia. Tuko tarehe 31, afu tarehe ya mwisho tarehe 31 mwezi wa 12, maanake tunabakia saa za kusabilika tuingie 2023, 2023. Mtu anafurahi nimemaliza mwaka. Wallahi mwenye kufurahi anamaliza mwaka amemjibu Hasan al-Basri akasema anafurahia kifo chake. Kama wewe uliandikiwa utakufa huu mwaka, unafurahi huu mwaka kuingia, maana yake unafurahi wewe kufa. Na kuna Waislamu wameghurika wakafuatilia uzungu na wenyewe bila ya kutambua. Mtoto wake akimaliza mwaka anasherehekea, mtoto kukaribia kufa. Tabalaka, angukia pua. Watukufu wa Kiislamu, hizi tarehe hazielekezi kwenye nyakati abadan, kwa sababu jua si dalili ya nyakati, linabakiaga vile vile, na ndio maana tarehe zao zinabakia vile vile, hazibadiliki. Wakati wa kipwa ni ule ule ubadilikaji, wakati wa masika ni ule ule ubadilikaji, lakini tarehe haka za kujua nyakati ni tarehe za kutazama mwezi wa angani, kwa sababu mwezi kwanza ukiutizama una sifa ya kubadilika, bali kukosekana. Zile tarehe za mwisho haupatikani, za mwanzo unakuwa mchanga, unaenda unakuwa mpaka za katikati unakuwa umekamilika kama kijana mbichi, mpaka tarehe za mwisho mwisho unakuwa umekuwa kama mzee kikongwe, unakufa. Na ndio mwanadamu kwa mdogo unaenda unakuwa katikati pale unakuwa kijana mbichi kabisa, umekomaa, umekaza, unajiona wewe ni wewe, na kibri na kumkaidikia Allah na kufanya maasi, ghafla tu unaenda kwenye uzio unakufa. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu nyakati na mwezi huu wa juu, yasalunaka anil ahilla Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza kuhusu huyu mwezi wa jua, waambie huyo mwezi Allah aliumba kwa sababu ya watu kujua nyakati za hija na nyakati zao, mawaqit, ili watu kujua nyakati zao. Uko na miaka mingapi wewe? Hija itakuwa mwezi wa ngapi? Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal-hisab. Allah huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'a, ndiye kajalia jua kuwa na mwanga, wal-qamara nura, na mwezi kuwa na nuru, waqaddarahu manazil, akauwekea nyumba zake, akauwekea njia zake. Kwa nini? Lita'lamu adada as-sinina wal-hisab, ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Na ndio maana mwaka mmoja ukiisha wakijua huyu mwaka wa jua, mwaka wa kizungu ukiisha, wa Kierope ukiisha, inakuwa tayari mwaka wa Kiislamu umeshaisha kwa siku 10. Ndio maana usijigambe eti bado ungaliki mdogo, mimi sijabaligh. Unatazama miezi ya jua hiyo, miaka ya jua. Ukitazama miaka ya Kiislamu umeshapiga hatua. Kwa sababu kwenye miaka 13 kwa Kiislamu ushafika 15 ndugu. Unafurahi kwa 35 kwa Kiislamu ushafika 37. Unafurahi ni bado mimi sijakuwa mzee, niko na 50. Kwenye Uislamu uende ushafika 60. Watu kufa Kiislamu. Wala tusifurahii miezi au huyu mwaka unaoingia tufanye ka allam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza. Muda si mrefu mtasikia mabomu. Nimesahau hata kufungua dirisha langu msikie mabomu ya hali ya juu. Utaamka utake ustaki. Wanafurahi makafiri na nchi zao. Tuko kwenye hadithi ya 9. Tuko kwenye hadithi ya 9, walillahi alhamd. Hadithi zilizoisha tushazimaliza, na ya 8 tumemaliza vizuri sana. Na tulikuwa na siku kadhaa hatuonekani katika darasa za 40 Nawawia, mpaka kuna baadhi ya watu wakasema ni aje hadithi hizi hamzimalizi, darasa zimeisha. Nikamwambia kwa mambo ambayo hayajakaa vizuri, lakini hakikaa vizuri tutarudi. Ndio sisi mmetuona. Allah atuwafikishe. Na nimependa sana dua ya Abu Akram hafidhahullah wa raah, Allah muhifadhi amlinde, wasadada khutahu wa rafa'a qadrahu wa sha'nahu, aelekeze tambo zake na arufaishe kadiri yake na habari zake. Hili genge tuko emo la kiakhira hapa duniani, Allah tukutanishe kwenye magenge ya peponi. Amin, amin. Alhadithu tasi, hadithi ya 9 ni hadithi adhim. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Hadithi ya 9 kutoka kwa Abu Huraira, baba yake na paka, kutoka kwa baba yake na paka.